Nashukuru kwa maelezo hayo mazuri kabisa katika historia ambayo ametupitisha. Na tuangalie sasa, je, baada ya kupewa daraja takatifu ya upadre, wapi ulianzia kazi yako ya utume?
Nilianza na tuseme, mara nilipopewa daraja la ushemasi, niliambiwa na askofu huyu aliyenipa ushemasi, ambaye ndiye alinipa pia upadre, Karoli Msakila, kwamba nikishamaliza masomo kule Kipalapala na kupata upadre, kazi yangu ya kwanza itakuwa ni kufanya kazi kama katibu wake, katibu wa jimbo chini yake, jimbo hilo la Sumbawanga. Ni wazi hiyo ilinishtua sana, kwa sababu unapewa ushamasi alafu unaambiwa kazi yako itakuwa ni katibu wa askofu, na ikijua kwamba wako mapadi wengi wenye umri zaidi ya mimi ambao wana uzoefu, experience ya miaka mingi. Hiyo ilikuwa ni mshtuko mkubwa, na bila shaka hata askofu mwenyewe alitambua kwamba nimeshtuka sana, lakini akanitia moyo kwamba kabla yake katibu wake alikuwa ni padi moja, alikuwa anaitwa Jacobs, Mholanzi wa shirika la White Fathers. Kwa hiyo alisema yupo atakusaidia kuingia katika kazi hiyo. Basi ikawa ndio utume wangu wa kwanza ulianzia hapo kama katibu wa askofu, na ikafanya kazi hiyo kwa miaka 2. Baada ya pale nikaambiwa kwamba sasa utakwenda masomoni kule Roma, na nilikuwa nimeanza kuzoea sasa kazi ya ukatibu. Nikaona tena kwenda kurudi shuleni haikuwa kitu rahisi sana, lakini basi ni daima kinachoongoza maisha ya padri yeyote anayetaka kufanikiwa katika upadisho wake ni ile karama ya utii. Utii, ukiambiwa unatii. Na hivi nikawa mwaka wa 1973 kwa miezi ya Julai, August, nikawa nimekwenda Roma kwa ajili ya masomo, na nikaambiwa kwamba utaenda kujifunza maadili ya kanisa. Na nikaenda kule, nimechukua mafunzo yangu kwa miaka 4, baadaye nikawa nimemaliza, nikarudi hapa Tanzania. Nilitegemea kwamba labda nikirudi nitarudi kwa askofu wangu kule jimboni, lakini mara moja nikakuta maaskofu wamekwisha kukaa kikao chao, na wakaniambia kwamba kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa 77 utakwenda kumalizia kipindi cha mwaka wa masomo kule seminari kuu ya Kipalapala. Nikafanya pale kazi kwa mwaka mmoja, lakini nikaambiwa moja kwa moja kule ni kwa kipindi kifupi, ukitoka kule unarudi utakuwa Segerea, na pale tunaanzisha, maaskofu wananiambia tunaanzisha seminari kuu ya kwa ajili ya teolojia hapo Dar es Salaam Segerea. Kwa hiyo wewe utakwenda pale na utachukua jukumu la kuwa gombera wa seminari hiyo. Sasa katika umri mdogo wa miaka 33, 34 kuambiwa kwamba utakuwa gombera, na hiyo pia ilikuwa ni kitu ambacho hakikuwa rahisi kwangu. Ilikuwa ni jambo la kutia wasiwasi, lakini maaskofu walinitia moyo, wakaniambia ukumbuke kwamba huko peke yako na hufanyi kazi yako, unafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikawa nimekwenda katika shughuli ya kuanzisha Seminari kuu ya Segerea, na nikawa pale tangu mwaka wa 78, lakini mwaka huo kwa kweli wa 78 ilikuwa bado wanafunzi hawajafika. Ikawa mpaka mwaka wa 79 mwezi Januari ndio ikawa rasmi imefunguliwa, maana yake kwamba wanafunzi wamekuwepo na tukaanza malezi ya kwa ajili ya kuandaa mapadi hapo Segerea. Nimekaa pale mpaka mwaka wa 1983, 83 mwezi Novemba. Nakumbuka ilikuwa kwa mwishoni mwa mwaka huo wa 83, maskofu walikuwa kwenye kikao chao, na hapo nikaletewa taarifa na aliyekuwa mjumbe wa Baba Mtakatifu wakati huo katika Tanzania yetu, ambaye alikuwa anaitwa Askofu Mkuu Vincenzo Moreni, Gian Vincenzo Moreni, ambaye alikuja na kunitafuta mpaka kule Segerea na kuniambia kwamba Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili amekuteua utakwenda kuwa askofu wa jimbo la Nachingwea. Sasa Nachingwea nilikuwa ni mahali ambapo sipafahamu kabisa, hata sikujua ni wapi, na ikawa ni mtihani mwingine na lakini basi utii ndio ulionipeleka mpaka nikaenda kuwa askofu wa Nachingwea baada ya kwamba nimekuwa katika malezi ya seminari kuu kwa miaka 6, na kutoka pale ndio tuseme mwaka huo tarehe 6 mwezi Januari mwaka 1984, nikiwa bado sijatimiza umri wa miaka 30, miaka 40 ya kuzaliwa. Nilikuwa na umri wa miaka 39 na miezi kama 4 au 4 ndio, kuanzia mwezi 5 Agosti mpaka tarehe 6 mwezi Januari ilikuwa kipindi hicho nikawa nimepokea daraja ya uaskofu kutoka kwa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kule Roma. Alialika pamoja na mimi walikuwepo maskofu wateule kutoka nchi mbalimbali. Ikawa kama nakumbuka vizuri, tulikuwa idadi ya maaskofu wateule au maaskofu wapya 9 kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo nilikwenda kule na nilipata furaha ya pekee kwamba askofu wangu Askofu Msakila alinisindikiza pamoja na mama yangu mzazi aliweza kuwepo kwa nafasi hiyo ya uaskofu kule Roma.
Labda kidogo turudi nyuma kwamba katika kuelekea upadri, ulivyokuwa seminari ndogo, seminari kubwa, katikati hapo hukuweza kutaka labda kubadilisha gia kwamba sasa mimi nataka niingie katika maisha mengine?
Ni kitu cha ajabu, ni wazi unakuwa na fikara, lakini wazo la kwamba ningeweza kushika maisha tofauti na upadi, hiyo sikuweza, haikunijia kichwani.
Ndio.
Mungu aliweka kitu gani kichwani mwangu kwa hiyo nisipate mawazo hayo, hiyo siwezi kujua, lakini ni neema yake. Kwa kweli wito ni neema ya Mungu. Wengine wanapita katika majaribu na kujiuliza maswali mengi, lakini walau mpaka kufikia ngazi ya upade, mimi sikuwahi kupata wazo au kwa nguvu la kusema niache wito wa upade niweze kushika maisha mengine.